Ndugu zangu wa Tanzania, mimi niliona katika haya ni lazima tuwe wa kweli. Asante, wewe ni wa tofauti mno. Tena natamani hata nikushukuru Kisukuma, hobi wa Karabaga kori nato kwa Wasukuma mwangaruka mwa baba. Ni lazima tuwe wa kweli. Kwa hiyo nataka niwaeleze wa Tanzania, vijana mkachape kazi, kwa sababu nchi hii siku zote mtu ukiwa mkweli ni lazima uchukiwe. Ni bora nichukiwe kwa kusema ukweli kuliko nikapendwa kwa kusema uongo. Na kwa sababu nilikuja kufanya kazi, sikuja kupendwa. Kwa hiyo hata wakinichukia baadhi ya Watanzania, akinipenda mke wangu Janet inatosha. Kwa hiyo niliona niseme haya. Ninajua vijana mnafanya kazi nzuri, lakini wapo baadhi ya watu wanawakatisha tamaa. Nyinyi mkasonge mbele. Katika serikali yangu kijana yoyote mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kufanya kazi ni lazima apewe sapoti. Na ndiyo maana hata leo Mwakifamba ni katibu wa itikadi, siasa na uenezi katika mkoa wa Dar es Salaam. Miakati mingine iliyopita mtu kama Mwakifamba tulikuwa tunamwagiza Mwakifamba kanunue maji katoni 3, Mwakifamba kafanye hiki, lakini leo ni katibu mwenezi. Mungu akubariki sana Mwakifamba. Lakini ndugu zangu, tukafanye kazi. Wengi sana wamezoea kupiga dili, ni lazima niwe mkweli, na ukweli siku zote utabaki kuwa ukweli. Na ndiyo maana kuna wakati mtu kaguo kalikuwa kakimbana, ni lazima atupe, kwa sababu anajua atapiga dili atanunua nyingine. Katika serikali nayo iongoza mimi. Ukijijua kama una suruali na kubana unatupa, shati na kubana unatupa, kwenye serikali yangu ni eli weke. Kwa sababu kwa kazi hii nayo kwenda nayo, hata kama ilikuwa ikutoshi ni lazima itakutosha tu. Lakini Chopa na wewe ni wa tofauti. Hebu njoo, njoo tu, njoo, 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 njoo. Huyu Chopa kijana huyu alianza mbali. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi mengi. Ni kijana ana roho nzuri. Ni kijana ambaye pia anatoa support kwa wasanii wenzake. Tunakuombea uishi maisha marefu.